Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, kwa hapa Tanzania jamii ya Freemason imekuwa gumzo kubwa kwa sababu ni jamii ambayo kiukweli haijazoeleka na haijatambulika vyema. Kwa hiyo kwa mtu yeyote tena hasa kwa watu maarufu, inapotokea amefanya kitu ambacho kinakuwa kinaashiria alama fulani za Freemason au Illuminati, kwa hiyo hiyo inaibua gumzo sana kupitia baadhi ya watu kwenye social media, na wanakuwa wanazungumzia sana hilo swala. Na hili pia limemkuta Irene Uwoya ambaye ni mwanadada mwigizaji Bongo Movie, anafanya vyema kabisa, lakini pia mbali na kuwa Bongo Movie ni mjasiriamali ambaye amefungua ana baa yake, ana The Minute, oh sorry, ambapo amefungua pia lounge yake ni baa na kuna vitu vingi anavyofanya, lakini kwa picha hii imeibua utata kutokana na mashabiki zake ambao ameweza kumshambulia kwa baadhi ya maneno na kuhusiana na hii picha. Kwanza hii picha mtazamaji, ukitazama vizuri hii mikono yake na jinsi hiyo ishara aliyoiweka hapo, kwanza akajifunika, alivyojifunika amekaa kitofauti kidogo na hiyo picha. Kwa hiyo kwa watu wengine inaweza ikawa ni ubunifu tu kwamba ni mtindo wa kupiga picha, lakini tukaangalia comment za mashabiki zake ambao wamemfollow, lakini kwa hizi comment mtazamaji zimeibua utata, na ndio maana nikaona ni share na wewe. Mtu wa kwanza ambaye ameweza kuzungumza lake hapa anaitwa Flora Joseph 44 ambaye amesema bora umekuwa muwazi, kwa hiyo imani yako, akimaanisha hii picha aliyoposti Irene Uwoya imeonekana kabisa kama vile ni ishara za Freemasonry au Illuminati. Na kuna mtu mwingine pia ambaye ameweza kukomenti akasema kwamba anaitwa Raymond, amesema sasa amesema sasa nimeelewa pesa unapata wapi, akimaanisha kwamba anaitoa huko Freemason au Illuminati. Kwa hiyo kuna mtu mwingine pia ambaye aliweza kucomment akasema huyu anajulikana kwa jina la Kimei _1. Hiyo alama ina maana gani? So ndo mashetani nini? Ndo mashetani nini? Maana sasa hivi mipesa kama yote. Haya bwana, tutakutana haya bwana, tutakutana mbinguni. Hiyo ni comment ambayo ameweza kuizungumzia huyu Kimei _1. Lakini kuna mtu mwingine pia anayejulikana kwa jina la Jafari underscore Libanda 80. Yeye ameweza kuandika Freemason. Ameishia hapo, hakuongezea kingine chochote, amesema Freemason kwa kuhusiana na hiyo picha ambayo ameiposti mwanadada Irene Uwoya. Lakini kuna mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Eric Mawingo akasema kumbe na wewe pia umo, akimaanisha naye yupo huko kulingana na comment ambazo zinaonekana hapa, akimaanisha kwamba yupo Freemasonry au Illuminati. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye anajulikana anaitwa Miseye Kikivuyo. Mtazamaji, jina lake kidogo limekuwa gumu kidogo, anaitwa Miseye Kikivuyo. Ameweza kusema du, hiyo staili ni ya wale jamaa, akimaanisha ni ya wale jamaa Illuminati au Freemasonry ambao ndio wanaojulikana sana kwa staili hizi ambazo wanakuwa wanazitumia. Lakini huyu mwingine anajiita 255 Young Millionaire amesema Masonic, kaishia hapo. Mwingine kasema Freemason, lakini huyu amesema Masonic. Mtazamaji, hizi ni comment za mashabiki wa Irene Uwoya, sio ya kwangu bali ni ya kutoka kwa Irene Uwoya. Na kuna mwingine anajulikana kwa jina la Cecilia underscore Sanga amesema kumbe na wewe ni Freemason. Akaweza kuongea hivyo akamaliza. Lakini kuna mtu mwingine pia ameweza kucomment akasema, akaanza na comment ya kwanza akasema mara zote ukweli unakuweka huru. Hongera kwa kuwa wazi, tume kufahamu sasa ishu inakuja kwenye kafara, na sasa hivi kafara zote zimenunuliwa, itabidi ujitoe wewe mwenyewe. Hiyo ni comment ambapo ameweza kuicomment huyu mwana anajiita Success Suti JRHLS. Lakini pia kuishia hapo akasema naona wameshakupa na sharti ya kuvaa sendo za kiume.
Kwenye hiyo picha. Sijajua huyu mtazamaji, huyu shabiki wake ameweza kuzungumza kwamba amevaa sendo za kiume kutokana na hiyo picha aliyoiweza kuitazama yeye, ni kwa mtazamo wake. Mtazamaji, kikweli hii picha imeweza kuibua mengi sana na mengi mengi mno yatazungumzwa au yameshaanza kuzungumzwa kutokana na hii picha au hii posti ambayo ameposti, kwa sababu mazingira yenyewe ambayo yupo yamekuwa kidogo ni ya utatanishi, na hata background za hizo picha huko nyuma kuna kuwa na picha fulani hivi ambazo zinapatikana sana Illuminati au Freemason, na imekuwa ni symbol zao kubwa sana. Basi mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako na wewe binafsi kutokana na hii picha ambayo ameposti mwanadada Irene Uwoya ambaye anafanya vyema sana kwa sasa hivi, ni mjasiriamali anajituma, lakini wengine wanadai kwamba hizi pesa ambazo anazipata kutokana na hizi imani za Freemasonry au imani za Freemasonry, Freemason au wengine wanasema Masonic, lakini pia au hizi za Illuminati. Kwa hiyo mtazamaji, toa maoni yako kuhusiana na chochote ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na hii picha. Ulikuwa na mimi Amsadati, bye bye. Asante, usisite na usisahau kusubscribe. Bye bye.
Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.